Of BF Suma.
Jina lake anaitwa Annie, ni meneja msaidizi wa BF Suma Tanzania.
Okay, here I want to share something about BF Suma.
Na anakwenda kushirikiana nanyi kitu kidogo kuhusu BF Suma.
Okay, this year is the 13th year of BF Suma in Africa.
Mwaka huu ni mwaka wa 13 tangu BF Suma imeanzishwa Afrika.
We started from Kenya in 30 years ago.
Ilianzia Kenya mwaka 2008 ambao ni miaka 13 iliyopita, mwaka 2008, yeah.
And now we have seven offshore office in Africa, in different 7 countries.
Na mpaka sasa tuna ofisi 7 katika mataifa 7 tofauti katika bara zima la Afrika.
Like Tanzania, we entered Tanzania from 2014.
Tulianza Tanzania mwaka 2014
And I think in 2014 we are zero, but now, like last year, we reached about 2.7 million USD per year.
na wakati tunaanza mwaka 2014 tulianza na 0, lakini mpaka kufikia mwaka jana takwimu zinaonyesha kwamba kwa mwaka tunaingiza milioni 2.7 dola za Kimarekani.
Especially the recent 2 years, like 2019 and 2020.
Hususan miaka miwili iliyopita, mwaka 2019 na mwaka 2020.
Last year, we increased like 70%.
Mwaka jana peke yake kwa mfano tumeongezeka kimauzo kwa 70%. Makofi jamani.
And you can see, and also last year is very tough because of the COVID-19.
Na kama unavyozingatia mwaka jana ulikuwa ni mwaka mgumu kidogo kwa sababu ya COVID-19.
Even during the tough situation, we also created a new history in Tanzania.
Hata pamoja na changamoto ngumu ambayo mwaka jana tumepitia, lakini tumeweka historia mpya katika nchi ya Tanzania.
You can see, because the special situation, many companies broke out, but our company, BF Suma, now is very strong. Even we overcome all the difficulties.
Na kutokana na changamoto ambazo makampuni mengi wamepitia mwaka jana, makampuni mengi yalivunjika. Lakini ukiangalia BF Suma pamoja na changamoto hizo bado tunaendelea kuwa imara na kusonga mbele.
So you can see how strong we are.
Unaweza kuona jinsi gani tulivyo imara.
Okay, maybe you will ask what we have in BF Suma.
Inawezekana yumkini unauliza, je, ni nini ambacho mnacho BF Suma?
And I think the first one is the products.
Nadhani jambo la kwanza la kuzingatia ni ubora wa bidhaa zetu.
First, we have the very excellent research and development team.
Tuna timu ambayo ni nzuri na bora ambayo inafanya mambo ya tafiti.
And I think some of you already know about our products. We have different series products like Suma Baby and for the women and for the men products. We can cover all the members of your family.
Na kutokana na hivyo basi unakuja kuona kwamba BF Suma tuna bidhaa ambazo zinakidhi mahitaji mengi sana katika mwili wa binadamu. Kwa mfano kwenye upande wa watoto, upande wa wanaume, upande wa wanawake na maeneo mengine ya mwili.
And second, we also try our best to keep our quality insurance.
Na kitu kingine tunajitahidi sana kuweka ubora katika bidhaa zetu, lakini pia ubora Katika kuamini kwenye kampuni au ile assurance, uhakika.
Like we now already got many certificates, like from USA we have the GMP and FDA.
Ya, na ukiangalia sasa tuna matokeo yake ni kwamba tuna certification au tuna vibali ambavyo vinaonyesha kwamba bidhaa zetu ni za uhakika na ni halali. Kwa mfano kwa Marekani tuna kibali ambacho kinahusu mambo ya bidhaa kinaitwa CGMP, lakini hata kwa hapa Tanzania tuna vibali kama TMDA na vingine.
Yes, even in Tanzania we got all the certificate of our products from TBS.
Ya, hata Tanzania tuna vibali kama kutoka TBS, lakini vile vile mamlaka ya dawa na chakula TMDA.
So there is no doubt that our products is safe and excellent.
Kwa hiyo ukiangalia manake ni kwamba bidhaa zetu ni bora na ni nzuri.
And also we never stop our steps for research new products.
Na vile vile hatujasitisha mpango wetu wa kuendelea kufanya tafiti na maendeleo kwa ajili ya bidhaa mpya.
Like this year, we have our new products like NMN and Kuro.
Kwa mfano mwaka huu tutakuwa ama tumekuwa na bidhaa mpya, kwa mfano NMN na Cool Roll.
So just believe our product team, like the research and the development team, will never stop to research our products and make it better and better.
Kwa hiyo napenda kuambia kwamba muiamini timu yetu ya tafiti na maendeleo, kwa sababu wanaendelea kufanya tafiti na kuvumbua bidhaa mpya kwa ajili ya maendeleo ya kampuni yetu. Kwa hiyo waaminini.
And the second important thing is our completed marketing plan.
Na jambo la pili la msingi, la kwanza lilikuwa ni ubora wa bidhaa, lakini jambo la pili ni mpango masoko wetu.
We have the personal bonus like OPB and the team performance and team building performance and sponsor performance. We cover aspects of the performance and to help you to build your team and develop your personal performance and your bonus.
Kwenye mpango masoko wetu tuna bonus za aina nyingi. Kwa mfano tuna bonus za kwa ajili ya sponsors, tuna bonus kwa ajili ya timu na bonus zingine mbalimbali ambazo zinakusaidia na zinakupa motisha katika kufanya biashara. Kwa hiyo ukiangalia mpango masoko wetu umecover eneo kubwa au maeneo makubwa.
And also the car award and travel award. So if you just follow our marketing plan and never give up, and I think you will become the top leader and top leaders and gain the bonus step by step.
Ya, lakini pia tuna zawadi za magari, tuna safari. Kwa hiyo ukiendelea kuzingatia mpango masoko wetu, mwisho wa siku utajikuta na wewe unafanya vizuri, lakini vile vile unakuja unakuwa top leader na kuingiza kipato kizuri.
Yes, and the third important part is very important, is our distributors team.
Na jambo la tatu la mwisho la msingi, la kwanza lilikuwa ni bidhaa, ubora wa bidhaa, la pili ni mpango masoko, lakini la tatu ni timu yetu ya wagavi au wasambazaji, tunawaita distributors.
Especially recent years, we in BF Suma there are more and more excellent team building, and like Ilala team, they grow up from last year. It's very fast.
Umeelewa? Kwa mfano timu ya Ilala mnafanya vizuri sana kwenye mambo ya team building. Ya, endeleeni na hiyo kasi.
Yes, and also I come here like 2 years, and I am the witness for the Ilala team.
Na mimi nimekuja Tanzania nina miaka 2 sasa, kwa hiyo mimi ni shuhuda ambaye nimeona timu ya Ilala ikikua na kufanya vizuri.
You can see Harry Mojak Last year, he is the only the star 7 like leader, but he's grew up to the senior diamond leader in 1 year.
Ya, kwa mfano Heri Mwijage unaweza kuangalia, sio muda mwingi tu, mwaka jana alikuwa star 7, lakini ndani ya mwaka mmoja amefika senior diamond leader. Makofi kwa ajili ya Heri Mwijage.
And also, I saw more and more potential leaders in Ilala team, like Aminata, Fadhili.
Na kuna viongozi wengine ambao ni wana potential kubwa kama kina Aminata na wengineo.
And last year, like Aminata already win the travel award and the Bell Night.
Yeah, Aminata na Madam Belnice mwaka jana wameshinda tayari zawadi ya kusafiri.
And this year, I think their target is win the car award.
Na mwaka huu wamepanga kushinda magari.
And I hope I can see more and more potential leaders here, especially in Ilala team.
Na ni matumaini yangu kwamba nitaendelea kuona viongozi wengi wakichipukia hususan katika timu ya Ilala.
Yes, like as a company, what we can support. I think some of you already do something with us.
Na kama kampuni tutaangalia ni namna gani tunaweza kutoa sapoti yetu kwenu kama ambavyo tunafanya tayari na baadhi yenu.
We experience a lot, like we push the seminar and the social media, and also this month we cooperate with Aminata to do the Mother's Day event.
Ya, tunatoa sapoti sana katika kupush events mbalimbali na kusaidia kukua. Kwa mfano wiki chache zilizopita tulishirikiana na Aminata kwenye kufanya event ya siku ya wamama duniani na mengineyo.
And the results is very excellent. So I hope more and more leaders or the potential distributors can cooperate with us, and we can do something together and push you and us together to reach the win-win situation.
Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba tutaweza kushirikiana na viongozi wengi kwa ajili ya kufanya events nyingi ili zilete matokeo chanya na tuweze kuendeleza kukuza biashara yetu.
Yes, like this month we are doing the social media and the sales point with Fadhili and Aminata. I hope maybe in next month some people can have some new ideas. If you have new ideas, can come to me and discuss with me, and if you are very supportive and potential, I can support you everything, and you just tell me your target and you say you will reach it and realize.
Kwa mfano una idea yoyote ambayo unadhani unaweza ukaja kwangu tukashirikiana kuweza kusapotiana na kuikuza, basi unakaribishwa, njoo nione. Mwezi huu tunashirikiana na Aminata na Fadhili kwenye masuala ya social media kwa ajili ya kufanya kupush kampuni yetu na kupush biashara yetu. Kwa hiyo kama huko huku una idea yoyote, njoo nione na tutasapotiana, tutashirikiana kwa ajili ya kufanya kazi pamoja.
And I think Tanzania distributors is different from other countries because I hope we are open-minded and share with me your every new ideas, what you think is can push your team and your performance, just to share with us.
Ya, Tanzania sisi madistributor Tanzania tuko tofauti kidogo na madistributor kutoka nchi zingine kwa sababu sisi ni watu ambao tuko open minded, eh? Tumepevuka kiakili naweza nikasema. Kwa hiyo tuna ideas nyingi, sasa zileteni hizo idea mezani, tukae tuweze kudiscuss ili tuweze kusapotiana na kuweza kukuza biashara yetu.
Yes, and as the company, now we are not perfect, I know, but I think every year we are doing some updating.
Ya, na kama kampuni lazima nikiri kwamba sisi sio perfect. Sisi sio wakamilifu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunafanya ili tuweze tunaji-update ili tuweze kufanya vitu bora zaidi.
I hope we can together to increase our everything, like our service or our office and our marketing plan, like everything. I hope we can do it together.
Ni matumaini yangu kwamba tunaweza tukafanya kazi pamoja kwa ushirikiano kwa ajili ya kuboresha huduma zetu, bidhaa, lakini hata ofisi. Natumaini tunaweza tukafanya kazi pamoja.
Yes, and I believe you can see our grow up very fast, and I know we will become the top one in Africa and over the Nigeria and Kenya and to be the top one.
Kama mnavyoona tunakuwa kwa kasi na haraka sana, na ni matumaini yangu kwamba tutakuwa nchi namba 1 Afrika, kuwapita Nigeria, kuwapita Kenya. Yeah.
So let's do it together.
Kwa hiyo tufanye kazi kwa pamoja.
Oh, okay, thank you.
Oh, thank you. Asante.
Asante sana.
Asante sana.